Na Zari the Boss Lady wameonyesha ile maana ya tukiwa wazazi then tukaachana, hatutakiwi kuwa maadui. Na siku za hivi karibuni hawa watu wameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana, na trip za Diamond Platnumz kwenda South Africa zimekuwa nyingi sana. I think anaenda kwa ajili ya watoto wake, hapa namzungumzia Tiffah pamoja na Prince Nillan. So Diamond Platnumz sasa hivi yupo South Africa and of course alienda kwa ajili ya kuwafanyia shopping watoto wake akitokea Marekani. Unafahamu alikuwa kule Marekani kwa ajili ya ambishi zake za kimuziki, si ndio? Sasa kuna video ambayo imetrend sana siku ya leo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady kwa pamoja, na anaonekana kuchoshwa sana cause ni mtu ambaye yani I don't know Diamond Platnumz anapata time ya kupumzika muda gani cause anafanya kazi nyingi sana kwa wakati mmoja.
Kwani nguo hazijafika?
So jana alienda kuwafanyia shopping watoto wake Tiffah pamoja na Prince Nillan, and of course walirudi usiku sana, then baadaye anaonekana akaendelea na mambo yake. So ukiangalia vizuri hiyo video utaona Diamond Platnumz amechoka kinoma noma, si ndio? So hapo Zari the Boss Lady alikuwa anamuuliza Diamond Platnumz kuhusiana na maswala ya nguo na kwa nini hajaletewa nguo nyingine, na anamuuliza lini unaondoka. Yaani design fulani hivi alikuwa anaongea naye kimahaba sana, mpaka wanazengo wakaanza kushangaa, yaani wakajiuliza huyu mtu si ameolewa, mbona anaongea na mchizi kama hivyo? Na no, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pia ana mahusiano na Zuchu, si ndio? So hawa wote wapo kwenye mahusiano, lakini akikutana baba na mama, of course namaanisha ambao wamezaa kwa pamoja, lazima upendo uwepo, na ndio upendo ambao ulikuwa unaonekana hapo. Sasa nataka nikuplayie hiyo video usikie namna ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anaongea na Diamond Platnumz mpaka wananzengo wamezungumza ni kitu gani kinaendelea kwa hawa watu wawili.
Kwani nguo hazijafika?
Hazijafika kama niambia jana. Kuna mama sikuwa najua kama atajua
Sasa si wamekutumia nini schedule yesterday?
jana. Kwa ndo kwenda kutafuta swali imekuja siku.
But you guys are okay.
Swali mbaya.
These days you have your own style. Unavaa visuali vikubwa vikubwa and it's just different.
My brother.
T.
Eh? Sawa taishi. Na black. Wakina nani?
Sasa na watoto wako poa.
Wameniuliza. Hi, Mama Z.
Hi T, how are you?
I'm good. How are you?
I'm good.
Wanasema si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised, and they were asking me. Even now I'm gonna be like, I saw Papa. Why didn't you take us? You wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'll be leaving today the night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? I don't know, unaondoka lini?
Kesho.
What time? But let me know even if they can, I can send the driver to come.
I'm supposed to leave around.
If the mall hapa ni karibu na Sandton, then you just guys just go.
Sawa, sawa.
It's gonna feel so bad.
Sawa, kwa sababu mimi naondoka sasa, naondoka.
Yo, kama ulivyosikia namna ambavyo alikuwa anaongea naye, and of course design fulani hivi kama alivyomwambia anaondoka kesho, alikuwa anajiuliza nitakuwaje watoto vitu kama hivyo wamemiss na nataka kuspend naye siku ya kesho, lakini yeye mwenyewe kuna namna fulani hivi anaonekana kama hafurahishwi na Diamond Platnumz kuondoka, lakini inawezekana ikawa ni kwa ajili ya watoto, cause watoto wanapenda sana kukaa na baba yao, kuspend muda mwingi, kuspend muda mrefu na vitu kama hizo, si ndio?
Kwani nguo
So namna ambavyo hii location imeonekana hapa, I don't know kama Zari the Boss Lady ndo kamfuata Diamond au Diamond kamfuata Zari the Boss Lady, lakini hapa inaonekana kama ni sehemu ambayo ni nje ya mjengo ule ambao anakaa Zari the Boss Lady, cause ni mjengo mkubwa sana, mjengo ambao anakaa na watoto wake, si ndio? So ukiangalia kwa karibu namna ambavyo alikuwa anaongea, namna ambavyo alikuwa anawasiliana, Zari the Boss Lady anasema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ana style yake ya mavazi ambayo ameamua kupita nayo, anavaa mavazi fulani yale makubwa makubwa na vitu kama hivyo. Ameongea vitu vingi sana kuhusiana na issue za Diamond Platnumz. So issue kubwa ambayo imezungumziwa, unafahamu Diamond Platnumz alikuwa Marekani, na kipindi yupo Marekani kuna video clip ambayo ilionekana, of course, ilionekana Diamond Platnumz akicheza na wale wadada wa club wa kule Marekani. So ile kitu watu wakaichukulia negative sana kwa Zuchu, itakuwa vipi, atajisikia vipi? Waliongea vitu vingi sana. Up to now kuna maneno au rumors ambazo zinazungumziwa pia kwamba hawa watu hawako vizuri, yani kuna vitu ambavyo vinaendelea, I don't know, lakini ni maneno ya wananzengo ambao wanazungumza hivyo, si ndio? So hii issue pia ni hali ya kawaida sana kwa mtu na mzazi mwenzie kuongea hivi, Lakini namna ambavyo walikuwa wanaongea, watu wanasema kwamba inawezekana Zuchu akafeel so bad, yani akajisikia vibaya kuona Zari the Boss Lady anazungumza hivi na Diamond Platnumz kwa ukaribu hivyo, yani kama ni watu ambao wapo kwenye couples, anajali namna ambavyo anatakiwa avae, anamuuliza umeletewa nguo au vipi. So ni clip ambayo watu wengi sana wameizungumzia, si ndio? I don't know kuhusiana na wewe umeona kitu gani hapo kati ya hawa watu wawili, kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, kwa hivyo vitu ambavyo wanavifanya hapo. Nazungumzia kuongea, namna ambavyo walikuwa wanawasiliana na vitu vingi sana, si ndio? Unaweza kuandikia kwenye sema comment hapo, na huo ni upendo ambao nimekuonesha wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz walivyokuwa wanazungumza kwa pamoja. Wewe umeonaje? Niandikie kwenye sema comment, make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Bwana sikuwa najua kama watajua
Sasa, si wamekutumia nini schedule yesterday?
jana. Kwa ndo kwenda kutafuta swali imekuja sio paper.
But you guys are okay.
Swali mbaya.
Because these days you have your own style. Mnavaa visuali vikubwa vikubwa and it's just different.
My brother.
T.
Sasa
Sasa, sasa na watoto wako poa.
wakina nani? Wameniuliza.
Hi T, how are you?
I'm good, how are you?
I'm good.
Wanasema si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised, and they were asking me. Even now I'm going to be like, I saw Papa. Why didn't you take us? We wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'll be leaving today the night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? Kwani unaondoka lini?
Kesho.
What time? But let me know even if they can, I can send the driver to come.
I'm supposed to leave around.
If the mall hapa ni karibu na Sandton, then you just guys just go.
Sawa, sawa.
It's gonna feel so bad.
Sawa, kwa sababu
Hii ni The Third TV.
kuja sio paper. Swali mbaya.
Because these days you have your own style. Mnavaa visuali vikubwa vikubwa and it's just different.
My brother.
T.
Sasa
Sasa, na watoto wako poa.
wameniuliza.
Hi T, how are you? I'm good.
Wanasema si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised, and they were asking me. Even now I'm going to be like, I saw Papa. Why didn't you take us? We wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'll be leaving today the night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? Kwani unaondoka lini?
Kesho.
What time? But let me know even if they can, I can send the driver to come.
I'm supposed to leave around.
If the mall hapa ni karibu na Sandton, then you just guys just go.
Sawa, sawa.
It's gonna feel so bad.
Sawa, kwa sababu mimi naondoka, si naondoka.
Yo, kama ulivyosikia namna ambavyo alikuwa anaongea naye, and of course design fulani hivi kama alivyomwambia anaondoka kesho, alikuwa anajiuliza nitakuwaje, watoto vitu kama hivyo wamemiss na nataka kuspend night.
Kwani huwa